Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, muda wangu, umri wangu umekwenda sana. Hivi sasa tarehe 5 Septemba, yani Ijumaa, Mungu akipenda natimiza umri wa miaka 96 na 4, 94. Na hii ni miaka kama 6 tu bado nitimize karne. Nashangaa bado Mungu amenipendelea kiasi hicho. Wengine wananipa hongera na shukuru, lakini hongera si yangu kwa sababu sikujilinda mwenyewe na kujifikisha hapa. Anayestahili hongera ni mwenyewe aliyenilinda tangu utoto na mpaka kunifikisha umri huu. Kwa hiyo naona nina neema kubwa sana ya kuwa pamoja nanyi, na mara nyingi katika umri huu nikitazama hata albamu zangu za picha za watu niliofanya kazi nao na kuishi nao, including mke wangu tuliyeishi naye, nakuta hawapo wote. Nimeanza kubaki peke yangu, na nyumbani ninaishi mzee wa umri huu peke yangu, sina mzee mwingine hapo katikati. Nitaka wazee zaidi, labda nitoke kuwatafuta. Lakini namshukuru Mungu kwamba amenilinda, amenitunza, na mke wangu Josephine sinaye sasa miaka 14 tangu alipoitwa. Kwa hiyo nabaki peke yangu, chumbani niko peke yangu. Wakati mwingine najihurumia. Kuna wakati niletewa kitanda kimoja kikubwa sana na mama mmoja kutoka Nairobi kama salamu kwa mzee na heshima. Nilifurahi sana kukipata sita kwa sita, lakini you can imagine 6 kwa 6, wewe uko mtu mmoja, unatamani ungekuwa na mwenzako. Wakati mwingine mnazungumzana, aisee, unaonaje mambo ya leo? Lakini sasa sina wa kuzungumza naye, na ukigeuka vibaya unaweza kupitiliza mpaka huko, kwa sababu kitanda ni kama uwanja wa ndege. Lakini namshukuru Mungu, miaka yote hii 14 amenilinda, amenitunza mpaka nimefikia wakati huu. Sasa ndugu zangu waandishi, ningependa sasa niwaarifu kwamba tumekutana hapa kusudi niwaalike kwanza, niwajulishe kwamba nina kitabu na vitabu viwili ambavyo ningependa vizinduliwe siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi. Na ni furaha yangu kusema waandishi wa habari, karibuni. Tukio hili msiliache likapita mawinguni, tulikaacha kuwafikia Watanzania kama wanavyopaswa. Na siku hiyo itakuwa ya uzinduzi, lakini tarehe yangu ya kuzaliwa ingawa ni tarehe 5 mwezi wa 9, tumesogeza birthday yangu na yenyewe iwe tarehe 6 mwezi wa 9, kusudi matukio mawili la birthday na la uzinduzi yashikamane pamoja, yasije yakalazimu watu kuhudhuria leo tena waende tena kesho warudi. Kwa hiyo labda kama waandishi wa habari huwa wanakwaya au wimbo
Happy birthday.
to you, happy birthday to you.
Happy birthday, dear Baba.
Happy birthday to you.
Birthday to
Sasa hiyo hafla itafanyika kule Kishimba Gardens, Rock Beach. Na kwa hiyo Mungu akipenda tutaonana huko. Na vitabu vinavyozinduliwa ni cha kwanza ni Kanisa Langu AICT Maisha Yangu. Hicho cha kwanza. Cha pili, mifano hai. Nimekuwa nikiviandika kidogo kidogo, lakini umefika wakati nikakusanya vyote hivi na kuongezea vingine. Sasa ndio kimetokea kitabu nadhani hiki hapa. Watu walikuwa wakinunua tutabu tudogo tudogo, sasa wanaweza kununua kitabu kimoja. Kuna mifano hai mingi humo na ina mambo mengi. Mimi ingawa ni mwandishi wake, lakini kila nikisoma humo naanza kushangaa, na hivi niliandika haya. Kwa hiyo naomba mvitangaze na mvinunue. Lakini kwa muda mrefu nimekaa bila kuandika vitabu na sikuwa na nia ya kuandika haraka. Lakini siku moja nilitembelewa na naibu waziri mkuu, ndugu yetu mheshimiwa, ambaye pia ni waziri wa nishati, ndugu yetu, kijana wetu Doto Biteko. Alikuja kwa shughuli za kikanisa hapa na baadaye akanitembelea kwangu Capri Point. Hatukuwa tumefahamiana sana, yeye ananifahamu sana tangu utoto wake, mimi sikumfahamu sana, lakini alipofika tukaanza mazungumzo kuhusu kanisa letu, maana na yeye ni kanisa letu. Katika mazungumzo yetu alifika mahali akasema, sasa baba askofu, kanisa letu hili halina kitabu hata cha historia tunachoweza kukielekea tukapata mambo. Unaonaje ukiandika kitabu kiwe kitabu chetu, wewe mwandishi, lakini kitaeleza mambo ya AIC na tulivyoanza, tulivyofika hapa tulipo na tunakotazamia kwenda. Unaonaje ukikiandika? Akasema, lakini nimekuandika na uzee huu shida. Akasema, don't worry, wewe pakua, kama watu wanavyosema kwa Kiingereza wenye simu na kompyuta, wanasema kwamba kuna mambo mengi yaliyofichwa, yaliyosheheniwa katika kompyuta na simu, na ukitaka kuzifikia lazima udownload. Sasa nasema mbinguni hatutahitaji mifano hai, mbinguni hatutahitaji historia ya kanisa letu. Kama kuna wakati wa kuyahitaji hayo ni sasa. Kwa hiyo baba askofu, download sasa. Kwa hiyo simu yake ikawa download mambo ulio nayo ulioacha, haya yatahitajika mbinguni utakapokwenda. Tuachie tuyasome hata baada ya kwenda. Basi nikaona ni safi. Akasema, najua utapata shida ya kuandika na kuona huoni vizuri na nini, lakini akasema nadhani utahitaji msaidizi, ukimhitaji msaidizi nitakuletea. Akasema, nikasema tena huyo ndio awe karibu yangu, maana mengi naweza kuwa ninayapoteza poteza. Kwa hiyo akaniitia huyu kijana mnayemwona hapa, mimi namuita kijana, ingawa ni mtu mzima na familia na yuko Songea, jina lake Dennis Mpagaze. Alichukua simu akampigia simu akasema, bwana njoo umsaidie askofu anapoandika kitabu uhakikishe kwamba inafuata laini nzuri. Na kwa kweli baada ya wiki moja ndugu Dennis Mpagaze alifika Capri Point, tukaanza shughuli ya uandishi wa kitabu. Ananihoji, ananielekeza, ananishauri, huku tunafanya kazi, huku tukila ugali kidogo, lakini huku tunaandika. Hatukuwa tumekaa serious ile na nyuso zimenuna na kutoka jasho. Hapana, ni kukumbushana kanisa letu likoje, lina madayosisi mangapi, lina askofu mkuu, lilianza lini. Hayo yote yamo kwenye kitabu. Sitayasema mengi juu ya kitabu na kuingia ndani, maana kazi yangu ni kuwagusia Kuchokoza ili nyinyi muamke mvitangaze vitabu na watu wavisome. Mimi kuandika naona ni kama nimemaliza. Nashukuru hata Baba Askofu Mkuu ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kitabu hiki. Ana kamati yake anasimamia. Kwa hiyo bila yeye tungekuwa bado tuko nyuma. Lakini sasa kwa sababu amenisaidia sana, na mimi nashukuru kitabu changu kikiwa na baraka ya askofu mkuu wa kanisa, basi kitakuwa sio kitabu kilicho nje ya kanisa, bali kimo within kanisa. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba tumefikia hatua hii ya kukifikisha kitabu hiki mahali hapa. Na sasa ninachoomba sasa, huyu Biteko mheshimiwa alipomaliza kunipa changamoto hiyo, sema andika kitabu, kiandike tukisome. Na akasema, Baba Askofu, mimi nataka nikisome kitabu hiki, nisiondoke duniani sijakisoma, kiandike kiwahi. Basi nadhani naweza kuwa na moyo wa furaha kidogo kwamba nadhani nimewahi Baba Askofu Mkuu, maana kitabu sasa kipo, hata nikiondoka dakika hii bado mtakisoma. Kwa hiyo nashukuru kwa nguvu ya Mungu aliyenipatia mpaka kufikia kitabu hicho, na namshukuru ndugu yangu kijana wangu Dennis Mbagaze kwa msaada wote alioufanya na kamati zilizokutana chini ya askofu mkuu kufikisha hatua hii ya vitabu. Sasa sitasema mengi juu ya vitabu hivi. Katika kukiandika kitabu hiki nimeandika historia yangu tangu kuzaliwa kwangu na utoto wangu, kusoma kwangu shule, baadaye kuwa mwalimu. Nilisomea ualimu hapa Pasiansi ambayo sasa ndio Butimba. Nikawa mwalimu wa grade 2, nikafundisha shule ya msingi na middle school. Baadaye Mungu akanipatia nafasi ya kwenda Marekani ambako nilikaa miaka 7 nikisoma soma kidogo mambo ya literature, na mimi napenda sana kusoma hadithi na mambo mazuri yanayosimuliwa, basi na mimi nikawa naingia humo. Na huko nilitoka baada ya kupata shahada zangu ambayo mambo yataelezwa na kitabu chenyewe. Hata wananiita Dr. Nyagwaswa. Sikutazamia siku moja niitwe daktari, lakini neema ya Mungu. Sasa vijana wangu, naomba tu niwaambie tu nifupishe mambo mengine, na kwamba niwape changamoto ninyi, na pia changamoto na nyinyi muitoe hata kwa wengine. Kanisa bila waandishi haliwezi kuendelea sana, habari zake zitakuwa zimefichika. Tunapenda mambo yanayotendeka kanisani yaonekane na waumini waelewe kanisa lao linafanya nini, na wachochezi wa hayo ni nyinyi waandishi mliopo, na nyinyi mzae waandishi wengine katika kanisa, ili kanisa liweze kuendelea. Kwa hiyo leo sitayasema mambo mengi, yako mambo mengi ambayo ningeyasoma. Mimi nimefikia hatua hii kwa kujitoa mwenyewe. Mambo ya shule, kusoma kwangu na nini, ni historia ndefu, lakini nitaacha hayo. Sema tu kwamba katika kusoma huko nisikia deni moyoni, kweli kanisa langu kweli hatuna vitabu. Tumekuwa na wamisionari. Mimi nianza nilipopokea kanisa hili kutoka kwa wazee wetu waliotutangulia, nilikuta kuna wamisionari 200, na hao nikaongoza pamoja na wachungaji. Yani 200 ukijumlisha na wake na watoto, kundi kubwa hilo.
Lakini tusingetazamia wamisionari ndio watuandikie vitabu, na vingeandikwa Amerika na wamisionari zisingekuwa historia ya kanisa letu. Kwa hiyo zingekuwa ziko upande upande, maana kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Sasa hiki ni kimeandikwa na mwenyeji, mtoto wa kanisa, ingawa nimezaliwa hapa hapa Makongoro na nimelelewa hapa nyumba ile ya inaitwa Emmaus Guest House. Kwa hiyo naomba tuzidi kushirikiana na naomba mzidi kulifanya kanisa lijulikane, maana mwanzoni nilipoanza wakasema kanisa la Wasukuma tu na linaishia hapa. Sasa si kanisa la Wasukuma tu, nadhani hata hapa tu nikisema kuna watu ambao ni nani Sukuma, sitakosa mkono mmoja au miwili. Sasa limekuwa kanisa la Watanzania wote, limefika mpaka Songea huko aliko jamaa, mpaka Mtwara, limepanuka sana. Ilianza kidogo tu la waimbaji wa Kisukuma wanaimba nyimbo, lakini hakuna cha zaidi. Lakini sasa tunaendelea mbele kidogo. Bado natoa changamoto kwamba bado tunachelewa, tutafanya zaidi. Na mimi namshika kijana wangu askofu mkuu kwamba tukazane, tumechelewa, tupige mbio sasa, na sisi tufike mahali ambapo Bwana alikusudia tufike wakati aliporuhusu kanisa kama hili lianzishwe. Nadhani tumo safarini, hatujafika mbali, lakini tumo katika kukimbia ili tufike mbali. Na tusiwe na kanisa sio bora kanisa, lakini liwe kanisa bora linalowaelekeza watu kwa Mungu, linalofundisha njia ya mbinguni. Siku hizi makanisa na madini ni mengi, kuna wengine hili, wengine lile, na theology za uongo, wengine mpaka ufanye hivi ndipo upone, ambavyo sivyo. Yesu alisema yote msalabani yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini wengine wanatumia hata injili kuifanya kama biashara. Injili sio biashara ya fedha. Injili ni biashara ya kuvua watu na kuvuta watu waende mbinguni. Ndio biashara ambayo ninaishikilia mpaka sasa. Sasa kuna mambo ambayo ningependa niyasisitize ili baadaye niwaachieni mambo ya kufanya, maana sitamaliza niliyokuwa nimeandika. Kuna mambo katika Biblia tukitazama wana wa Israeli walipokuwa Misri, walifika kwa Yusufu ndugu yao baada ya kumuuza. Kumbe Mungu alitengeneza njia akawa prime minister wa Misri. Na wakati walipokuja kumkuta na wakatambuana baada ya kupotezana kwa miaka, akawaambia nendeni mlete baba yangu kama angali hai aje hapa nimuone. Akawatuma waende, na alipowatuma aliwapa mambo mengi ya njiani, maana safari ilikuwa ndefu. Akawapa mavazi, akawapa farasi, akawapa chakula, akawapa kila kile kilichoonekana kitahitajika njiani, kila mtu kulingana na mahitaji yake. Lakini akawapa angalizo moja, akasema mnaposafiri kwenda kwa baba, angalieni msigombane njiani. Aliwajua wadogo zake na ndugu zake kwamba wana mioyo ya kusahau kidogo, maana walimuuza. Sasa asipowaweka njiani vizuri, wanaweza kuuzana hata wao kwa wao. Lakini akasema angalieni mnaposafiri hivi, angalieni msigombane njiani. Sisi Wakristo tumepewa, tumo safarini, tunakwenda mbinguni. Na sio Wakristo tu, Watanzania wote wamo safarini, tunakwenda mbinguni. Maana hakuna hata awe nani anayesema atakaa kwenye dunia hii milele. Dunia hii inapita.
Safari yetu ni kwenda kwa Mungu aliyetuumba na anatuangaliza tusigombane njiani.
Naitwa Musa Masanja Magwesela, askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Diocese ya Mwanza. Ninayo furaha kubwa sana kushirikiana kwa karibu pamoja na baba yangu askofu mkuu mstaafu Daktari Methusela Paulo Nyagwaswa. Katika miaka yake 94 mimi nimekuwa mtoto wake katika imani na katika huduma. Yeye aliwekwa wakfu mwaka wa 85, mimi ndio nikiwa ninaanza huduma ya kufundisha neno la Mungu, na ameendelea kunilea. Na mwaka wa 90 nilipochaguliwa kuwa mchungaji, yeye ndiye aliyeniweka wakfu. Namshukuru Mungu sana sana. Mwaka wa 2004 nilipochaguliwa kuwa askofu, yeye akiwa ameshastaafu ndiyo aliyeniweka wakfu. Namshukuru Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba Mungu amemsaidia sana kuandika vitabu. Yeye ni fani yake kwa kweli ambayo ameisomea, na akiwa bado mchungaji alianza kuandika vitabu vya mifano hai tangu kitabu namba 1 mpaka kitabu namba 5 au 6, na ameendelea kutusaidia sana sana. Sasa tulikuwa hatuna kitabu cha historia ambacho kimeandikwa na shahidi wa aliyewaona wamisionari kwa macho, aliyewasikia wamisionari kwa macho, na aliyefanya kazi kwa karibu na wamisionari. Misionari wa kwanza wa Africa Inland Mission aliingia nchini mwaka 1909, na miaka 20 na kitu baadaye ndipo Askofu Nyagwaswa alipozaliwa mwaka huo 1931. Kwa hiyo alifanya kazi, aliishi pamoja na huyo muasisi wetu Emil Siwoka, na yeye na familia yake ndiyo waliomlea akiwa mtoto mdogo, na kwa sababu hiyo kupata shahidi ambaye anaweza kuandika historia ya huduma ya wamisionari ni kwa sasa hivi ni dhahabu. Yaani hiyo ni hazina kubwa ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu ya kwamba alichokiandika ni kweli. Africa Inland Mission walipoingia miaka hiyo 116 iliyopita, huduma za kiroho hazikuwa nzuri sana. Watu walikuwa bado wakiabudu miungu na kufanya mambo mbalimbali, lakini hatukuwa na huduma za kijamii pia vile vile, huduma za elimu au huduma za afya zilikuwa bado ni ndogo sana. Sasa kanisa la Africa Inland Church Tanzania kwa miaka yote 116 ambacho Baba Askofu anachokishuhudia ni namna gani huduma hizo za kiroho, huduma za kijamii zilivyoleta mabadiliko makubwa kwake yeye mwenyewe pamoja na wazazi wake, na sasa hivi ni yeye pamoja na uzao wake. Mabadiliko hayo ya afya ambayo akiwa mtoto mdogo yalimsaidia sana mpaka anafikisha umri huu. Asingepokea hizo huduma za afya kutoka kwa hao wamisionari, huenda maisha yake yangekomea mapema sana, lakini hizo huduma za kiafya zilimsaidia.
Na kanisa limeendelea kufanya hizo huduma za afya. Tunavyo vituo vya afya, tunazo hospitali, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba tumetoa madaktari, tumetoa wauguzi katika vyuo vyetu tulivyo navyo. Alipokea pia vile vile huduma ya elimu. Alijifunza, mwalimu wake wa kwanza alikuwa ni baba yake. Baba yake mzazi ndiye aliyemfundisha kuandika, ndiye aliyemfundisha kusoma, na huyo huyo baba yake ndiye aliyemfundisha Kiingereza. Usimuone hivi Daktari Methusela Nyagwaswa ni mzungumzaji mzuri sana wa Kiingereza, utafikiri alizaliwa nacho. Lakini ni kutoka kwa baba yake, na baba yake ni mfuasi wa hao hao wa misionari wa Africa Inland Mission. Na kwa sababu hiyo hayo mabadiliko ya elimu aliyoyapata yameendelea kumsaidia yeye mpaka viwango vya elimu alivyovifikia ndani na nje ya nchi, na ameendelea kufanya kazi. Amefanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika chuo kikuu au katika taasisi mbalimbali. Amefanya kazi na kanisa, amefanya kazi na CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Kwa ukaribu ameshirikiana pamoja na makanisa ya Anglikana, ameshirikiana pamoja na makanisa ya Kilutheri, ameshirikiana pamoja na makanisa ya Moravian, ameshirikiana pamoja na makanisa ya Mennonite, ameshirikiana pamoja na makanisa mengi hata yale ya Kipentekoste, ameshirikiana pamoja na kanisa Katoliki katika maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona utajiri mkubwa ambao huyu mzee ameupata katika miaka yake 94. Sasa ukiondoa 116 na hiyo 94, utaona kwa kweli ana right ya kuzungumza kuhusu historia ya kanisa letu. Ni wazee wachache waliobakia wa umri kama yeye, na kwa sababu hiyo ni hazina kubwa sana ambayo ameiweka sasa katika kitabu hiki. Yaani kitabu hiki ni hazina yetu kubwa sana, pamoja na hivi vitabu vyote viwili ni hazina kubwa sana ambayo ameiweka, na sisi tutaendelea kuwa nayo. Vitabu hivi vina uhai wa kudumu miaka 100, miaka 200 ijayo, na yale aliyoyaandika yanaweza yakaendelea kutusaidia sana sana sana. Lakini pia vile vile kitabu hiki kina Kiingereza chake au kitabu cha Kiswahili na pamoja na cha Kiingereza. Tunaweza tukamshukuru Mungu ya kwamba tunacho kitu kizuri sana hapa. Sasa sisi kanisa la Africa Inland Church Tanzania tulianza katika kanda ya Ziwa. Kanisa mishonari wa kwanza alianza huko Bulima, sasa hivi ni wilaya ya Busega, hapo Bulima Nasa. Lilianza likiwa lina makanisa matano sita kutoka vijijini pale, lakini mpaka huo mwaka wa 1931 alipokuwa anazaliwa tayari kanisa lilikuwa limeshafika hapa Mwanza. Hapa Mwanza lilifika miaka 1912 lilikuwa limeshafika hapa Mwanza, lilikuwa limeshaenea katika maeneo mbalimbali huko Kijima wilaya ya Kwimba, lilikuwa limeshafika Shinyanga huko mkoani Shinyanga pale Kolandoto, na lilikuwa tayari limeshaenea katika maeneo mengi mbalimbali, na lilikuwa limeshavuka mpaka kule Geita, lilikuwa limeshavuka huko visiwani Ukerewe, na kwa sababu hiyo lilikuwa limeendelea. Sasa mpaka anapowekwa wakfu kuwa askofu 1985, sehemu kubwa ya kanisa ilikuwa katika kanda ya Ziwa. Mungu alimtumia sana Baba Askofu Dr. Nyagwaswa kulisambaza sasa kanisa. Miaka ya 86 kanisa sasa lilifika katika maeneo mbalimbali. Lilikuwa limeshafika Dar es Salaam, lakini halikuwa na ukuaji mkubwa, na kwa sababu hiyo kutokea Dar es Salaam sasa Mungu aliendelea kulitumia. Tulikuwa tuna mzee Lazaro Ikongo ambaye baadaye alikuja kuwa mchungaji na alikuwa ni rafiki wa karibu wa Baba Askofu. Kutokea kwake kanisa lilianza kwenda Morogoro, lilianza kwenda Mbeya, lilianza kwenda Iringa, lilianza kwenda Mtwara, lilianza kwenda Tanga, lilianza kwenda Arusha, lilianza kuenea katika maeneo mengine mbalimbali.
Kigoma huko, Rukwa huko, kusini huko, na hata kutoka nje sasa ya nchi, DRC Congo na hatimaye Msumbiji huko Mozambiki, na kwenda katika maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hazina ya Baba Askofu Daktari Methusela Paulo Nyagwaswa. Japokuwa amestaafu, yeye alistaafu mwaka wa 97. Sasa unaweza ukaona pia vile vile pamoja na kustaafu mwaka huo wa 97 bado ameendelea kutuchunga, bado ameendelea kutulea, bado ameendelea kutusaidia sana na kushirikiana pamoja na sisi, akiwa na huo uzoefu mkubwa sana wa kiroho. Mungu amemtumia kuhubiri ndani na nje ya nchi katika uhai wake na maisha yake ambayo amekuwa nayo. Amehubiri kwa sehemu kubwa sana Tanzania, lakini amehubiri Kenya, amehubiri kule Marekani, amehubiri huko Australia, amehubiri katika maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ana utajiri mkubwa sana. Sasa tunapozindua vitabu hivi tarehe 6 mwezi wa 9, mimi ni wasihi sana ninyi waandishi wa habari ambao kazi yenu kubwa ni kueneza taarifa hizi kwa jamii, kuelimisha jamii pamoja na kuhabarisha jamii katika mambo mengine mbalimbali. Tuamini ya kwamba siku hizi 2-3 zilizobaki zitaendelea kutumika vizuri, lakini ninyi mna uwezo wa kufanya hata zaidi. Mna uwezo wa kufanya hata zaidi ya tarehe 6. Mna uwezo mkubwa wa kufanya zaidi na kufika mbali. Mitandao yenu ya kijamii mlio nayo na mnayoitumia, tunaamini itaendelea kupeleka habari hizi mbali. Anao wanafunzi wengi aliyowafundisha, anao watu wengi aliofanya kazi pamoja na wao, bila kusahau kwa kweli miongoni mwa wale waliosalia ni Mheshimiwa Gertrude Mongella. Mheshimiwa Gertrude Mongella walifanya naye kazi kwa karibu. Tunajua Mheshimiwa Gertrude Mongella na kijana wake Mheshimiwa John Mongella. Huyo ni kijana ambaye amekuwa karibu sana pamoja na Baba Askofu, pamoja na wengine sasa wengi ambao pia vile vile Mungu alifanya kazi pamoja na wao katika Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania, pamoja na wale waliotangulia alifanya kazi kwa karibu pia vile vile na Mheshimiwa baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mpaka Nyerere alikuja katika hiyo ibada yake ya kumweka wakfu. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu mstaafu Daktari Methusela Paulo Nyagwaswa, vipindi vilikuwepo vya redioni hawavumi lakini wamo, si ndio? Kwa hiyo pengine havumi sana lakini yumo, na Mungu wetu amemjalia neema hii. Ni matumaini yetu ya kwamba hii miaka 6 Mungu atamjalia pia vile vile afya njema, afikishe miaka 100, afikishe karne moja, maana bado tunamhitaji na tunamuombea. Kadri sasa tunapozidi kumhuisha namna hii, tunampatia kicheko. Naamini Mungu wetu ataendelea kumsaidia sana. Kwani washukuru sana waandishi wa habari, vyombo vyetu vya habari, asanteni sana. Nishukuru sana kwa Dennis kufanya kazi hii kubwa kwa kweli. Hii Dennis Mpagaze amefanya kazi kubwa sana, na kumshukuru sana Mheshimiwa Doto Biteko kwa kazi alizozifanya. Asanteni sana kuweza kutenga muda wenu kuja kushirikiana pamoja na sisi, na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Dennis Mpagaze. Mimi ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Nafanya kazi nyingi nyingi za kijamii. Nakumbuka ilikuwa jioni, niko kwenye shughuli zangu, nikapokea simu ya Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Ambaye, bwana Mpagaze, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Naomba uache shughuli zako zote uje umsaidie mzee askofu mstaafu kuandika kitabu. Ana mambo mengi sana mazuri, lakini naona hajaandika, naomba umsaidie. Sasa mkuu akiongea huwa ni maelekezo. Mimi baada ya wiki moja nikasafiri nikafika kwa mzee. Kwa kweli Kitu kikubwa nilichokishangaa kwa mzee huyu wa miaka 93, kipindi hicho tunaandika kitabu ilikuwa mwaka jana, ni kumbukumbu kubwa aliyokuwa nayo. Kila nilichomuuliza alikuwa hahitaji kurejea maandiko, sio kurejea kuuliza watu, anataja moja kwa moja. Anamkumbuka mtu kwa majina yake matatu, kitu ambacho watu wengi hatuwezi. Anakumbuka eneo, wilaya, mkoa, kijiji hadi kata. Kwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kukumbuka vitu vingi sana, na tulikusanya vitu vingi sana. Na kipindi tunaandika kitabu nilijifunza mambo mengi sana. Ni mtu akianza kufanya kazi ya choki. Tunaweza tukakaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tupo tu tumekaa pale, tunakula samaki, tunacheka, tunakunywa maji, tunakunywa soda, kazi inaendelea. Alikuwa anapenda kuniambia, bwana, mimi afya yangu sio nzuri, lakini nimeamua kuahirisha magonjwa yote, maumivu yote, ili tufanye kazi ya kitabu. Na kweli nilikuwa nikifika pale nakuta yuko timamu, tunaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwake. Lakini kitu kikubwa pia nilichojifunza kwake ni mtu mwenye uvumilivu mkubwa sana, ni mtu mwenye maono makubwa sana, ni mtu jasiri sana, na ni mtu mwenye upendo sana. Katika safari yake tumeona vitu vingi sana, amepitia changamoto nyingi sana. Amefiwa na mke wake wa kwanza, amefiwa na baba yake, amefiwa na mtoto wake, amefiwa na mke wake pia mwingine. Lakini pia changamoto nyingine alizokumbana nazo, amenyang'anywa mali zake, lakini hakuwahi kupeleka mtu mahakamani, hakuwahi kushtaki mtu, hakuwahi kutukana mtu. Amekuwa ni mtu anasaidia mpaka uzeeni. Sasa kitu kingine kilichonishangaza ni mzee ana umri mkubwa, tunategemea yeye ndio apokee misaada kutoka kwa watu, lakini yeye ndio anatoa misaada. Huyu mzee hata ukimpa shilingi 100,000 ataingiza hapa, lakini akisikia mtu hata ana changamoto atachukua ile pesa atamtumia yule mtu. Ni bora abaki bila pesa, lakini watu wawe na furaha kwa sababu yake. Na kitu cha mwisho nilichojifunza, ana marafiki wengi sana. Simu yake huwa iko busy muda mwingi, lakini pia yeye hata kama hajapigiwa simu, kuna kipindi anakaa anaanza kukumbuka watu wake na kuwapigia simu. Wanaongea sana, anaongea sana. Kuna kaka yake mmoja nadhani yuko Moshi, yuko Arusha,
Mdogo Arusha.
mdogo wake Arusha, wale wanapigiana simu kila siku. Sasa kanifundisha kitu kimoja kikubwa sana, kwamba sisi katika familia zetu kwetu tumezaliwa wengi, lakini ni wangapi wana ujasiri huo wa kuongea na ndugu zao kila siku? Kuna wengine hata kuwasalimia wazazi wetu hatuwasalimii. Ndugu zetu ndio kabisa, watu wamezaliwa tumbo moja, lakini hata ile salamu hawafanyi nini? Hawatoi. Lakini huyu mzee kila siku lazima aongee na mdogo wake ambaye yuko hai, anaongea na dada zake mapacha, ana dada zake wawili nadhani saizi wana umri wa miaka 89. Atawapigia simu na watampigia, atawapigia wadogo zake, atawapigia watoto wake. Kwa hiyo ni mtu kwa kweli ametengeneza ukaribu wa watu wengi sana.
Mnaviona vilivyochapwa vizuri sana, si vingi vilivyochapwa vizuri kama hivi vitabu. Na kwa hiyo Mpagaze na wenzake walionisaidia ukiweka sawa, nawashukuru sana. Hatutajuta kuvinunua vitabu hivi, na vikianza kununuliwa vitamalizika upesi sana.